Uhaba wa maji umeendelea kuwa tatizo kwa wakazi wengi wa kaunti ya Mombasa. Baadhi yao wamekuwa wakinunua maji kutoka kwa kampuni za kibinafsi. Kampuni ya kusambaza maji ya kaunti ya Mombasa inadai hali hii imechangiwa na kupungua kwa kiwango cha maji wanachopokea kutoka kaunti za Kwale,Kilifi na Taita Taveta.
Unapotembea ni rahisi kukumbana na mitungi ya maji, mikokoteni ikiwa na wanaofanya biashara ya maji. Uhaba wa maji Mombasa umekuwepo kwa miezi 4 sasa, kulingana na wakazi. Hali hii imeendelea kuwaathiri kwa kutumia kibaba kidogo wanachopata ili kukata kiu ya maji na kuongeza gharama ya maisha.
Kwani serikali inafanya kazi gani? Hatuna maji, maji inafunguliwa dakika 5 ina pressure, dakika ingine 5 inazimwa. Hiyo maji inaenda wapi?
Manyumba ndio hizi hazina wapangaji, ni kwa sababu hatuna maji. Maji imekuwa ni shida.
Kulingana na kampuni ya kusambaza maji ya Mombasa, hali hii imechangiwa na upungufu wa kiwango cha maji wanachopokea kutoka kaunti za Kwale,Kilifi na Taita Taveta.
Product ikifika Mazeras storage tank, then we are able to supply, lakini maji haifiki Mazeras. We are only meeting 18% of our demand. 18% kwa watu 10, the best we can do is give 2 people. Kuna watu 8 hawa ambao watatulaani usiku na mchana, lakini tunajua, lakini tuangalie njia gani tutasaidiana.
Kwa kawaida Mombasa inahitaji lita milioni 220 kila siku, ila kwa sasa wanapokea tu milioni 20 pekee. Kulingana na mkurugenzi wa kampuni ya kusambaza maji ya Mombasa, uhaba huu umechangiwa zaidi na kuvuja kwa mabomba ya maji hasa Mzima na Baricho, ambapo 50% ya maji hupotea kabla ya kufika Mazeras kwa usambazaji.
Lakini Mzima ndio ambayo iko na hali mbaya sana, ambayo sasa hii inakaribia 45% maji ambayo inapotea katikati ya barabara. Unaona, ambapo hiyo 45% hata 20 ingekuwa inahifadhiwa ingetufikia sisi Mazeras. Our first point of contact with Coast Water ni maji yafike Mazeras. Kama vile North Mainland, maji isipofika Ngutatu, mimi sina maji ya kupeana watu wa Kisauni, watu wa Nyali. Sasa hii kitu ambayo inatuumiza sana ni Mzima. Mzima imeharibika kwa muda mrefu, tumepiga kiraka mpaka hakuna mali ya kupiga kiraka. Unaona? So as we wait for Mzima line 2, tutaendelea hivi hivi kurespond. Kila kutokezea leakage tunasaidiana.
Muungano wa kampuni za kibinafsi za kusambaza maji Pwani umekana kuwa wanashirikiana na maafisa wa ufisadi kuhujumu juhudi za wakazi kupata maji ili kujinufaisha.
Mowasco needs to first of all sort their in-house problems, which includes sabotage from the staff, which we, maybe who may be working on the system to frustrate the public.
So sisi, our part, we are just bridging that gap. Mahali penye Mowasco na Kimawasco hawajaweza kutosheleza wananchi. Kazi yetu tunafanya kwa njia ambayo ni salama, na kazi yetu tunafanya maji ambayo tuna supply ni maji salama.
Kila mtu aweke mambo yake wazi. Mimi nafanya biashara ya maji, unatoa maji yako wapi? Na kama unalipa, unalipa nini? Unalipa extraction, unalipa single business permit, unalipa public health. Na sisi because ni kazi yetu sisi, tunataka kujua. Mimi sina shida wauze maji yao, lakini nataka kujua maji yao inatoka wapi, inapimwa na nani? Kwa sababu sisi ndo safeguard between mwananchi na hii maji. Jukumu letu sisi. Leo kesho ikitokezea ugonjwa fulani, na Mungu atuepushe nayo, mtu wa kwanza kuulizwa ni sisi Mombasa Water.
Muungano huo sasa umetaka kikao na kampuni ya kusambaza maji ya Mombasa ili kutatua tatizo la uhaba wa maji na baadhi ya taratibu za biashara hiyo.
We are providing clean water to the community. We are here also to build each other and even to create jobs for our drivers and even people who are in the community.
They have been licensed by the county government and they are supplying us with purified water through their plants, and we are able to get that water at affordable prices and give to the community so that we can satisfy the need that is there.
Francis Mtalaki, Runinga.